Klabu ya Young Africans bado inaendelea kuboresha kikosi chao mara baada ya kufanikiwa kuinasa saini ya kiungo mkabaji kutoka CS Sfaxien, si mwingine Balla Moussa Conte mwenye umri wa miaka 21 na raia wa Guinea. Huyu ni pure defensive midfielder, kitaalamu zaidi tunamuita Anchorman kutokana na uwezo wake wa kuiprotect vizuri back four yake. Ni kiungo mkabaji ambaye anakupa vitu vingi ndani ya uwanja. Jambo la kwanza ni namna ambavyo anaipa balance team kwenye eneo la midfield. Unaweza ukamtumia kwenye muundo wa 4-3-3, ukawa unamtumia kama single pivot ili kuwapa room viungo wengine ambao wanacheza juu yake, room ya kwenda kushambulia na kuongeza faidadi pindi timu inapohitaji kwenda kushambulia. Jambo lingine ambalo ni bora kwake ambalo anawaliofa akiwa uwanjani ni namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi. Passing ability yake, namna ambavyo anapiga pasi ndefu, long range pass kuelekea maeneo pembeni, vile vile namna ambavyo anapiga pasi ambazo zinatengeneza link up pindi timu inapotoka katika phase ya kwanza ya build up inapoelekea katika phase ya pili ya progression. Ni kiungo mzuri, ni kiungo wa kisasa zaidi. Vile vile uwezo mwingine ni uwezo wa kucontrol tempo ya mchezo, namna ambavyo anaweza kucontrol tempo ya mchezo pindi ambapo wanakuwa wanashambulia. Msimu uliopita Young Africans walikuwa wana mtu Khalid Aucho ambaye yeye alikuwa na control tempo ya mchezo ndani ya kikosi cha Young Africans. Kitaalamu zaidi tulikuwa tunamuita orchestra kutokana na uwezo wake wa kucontrol tempo ya mchezo ndani ya uwanja. Lakini msimu huu amejaribu kuongeza mtu mwingine ambaye ni Balla Moussa Conte, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kucontrol tempo ya mchezo. Mfano mzuri kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, Balla Moussa Conte amecheza mechi 6, amefanya tackling 16, vile vile interception 8. Kwa hiyo anakuonyesha ni mchezaji wa namna gani, ni mchezaji mwenye uwezo wa kuweka balance kwenye eneo la midfield. Ni kiungo mkabaji wa kisasa zaidi ambaye anaweza kukofa vitu vingi akiwa uwanjani. Kikubwa tutegemee nini ambacho atakwenda kukiofa pindi atapopata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Young Africans.